Maonyesho ya nguo za Kiswahili ya Swahili Fashion Week yamepangwa kufanyika Novemba 8 jijini Dar es Salaam na Septemba mosi mwaka huu jijini Arusha. Maonyesho hayo ambayo yanakwenda sambamba na utoaji tuzo kwa wabunifu chipukizi yatashirikisha zaidi ya wabunifu maarufu 50 kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kabla ya mashindano hayo ambayo yameasisiwa na mbunifu wa mavazi nchini Mustafa Hassanali anayeunda jukwaa la Swahili Fashion Week, yatatanguliwa na maonyesho ya Swahili Fashion Week Nairobi yatakayofanyika Agosti 30 mwaka huu. Aidha, Mustafa amesema kuwa tangu aanzishe maonyesho hayo yamekuwa na manufaa makubwa, hususani wabunifu wengi chipukizi wamekuwa wakionyesha kazi zao na kujitangaza zaidi kutokana na kukutana na wabunifu wakubwa na wakongwe ambao wamekuwa wakiwapa mbinu mbalimbali zilizopo katika tasnia hiyo.
For sure, for sure. For sure, for sure.
Inaonyesha kuwa msanii Prezzo alikuwa ameyapanga mabomu yake kwa simu yake Jaguar kabla ya kujitupia Afrika Kusini kushiriki shindano maarufu la televisheni nchini huko, na hii ni kwa mujibu wa chanzo cha kuaminika kabisa kutoka Kenya. Imefahamika kuwa Prezzo ana wimbo mpya ambao ni diss kwa simu yake Jaguar, hali inayoendeleza uhasama wao ambao umekuwa upo wazi wazi kwa muda mrefu sasa. Hivi karibuni Jaguar alisema kuwa Prezzo amekwenda Afrika Kusini kushiriki shindano hili maarufu la televisheni kama njia moja ya kujitafutia pesa baada ya kuishiwa. Bifu hili.
Kasabi mansion, mimi na we. Kila siku every day make love for she's my love.
He was talking crooked and he had some rocks on him.
Mwanamuziki K'naan ameendelea kupanua mipaka mafanikio yake, na safari hii msanii huyu ameamua kugeukia fani ya uigizaji akiwa mmoja mshiriki katika filamu kubwa kabisa ambayo inaendelea kwa sasa huko Marekani.
And his socks corner. Chucks and the Charlotte Hornet. Cat blue flow, then they all surprised on him. Yes, he's a Fuji, but he got all nines on him. Well, can't go prize on him.
K'naan atafanya kazi inayokwenda kwa jina la Cosmopolis sambamba na nyota kutoka filamu maarufu ya Twilight Robert Pattinson chini ya uongozi wa mtayarishaji filamu mahiri David Cronenberg.
And he got that crossover. But he from the streets, you don't cross over. To the blocks
Ndani ya filamu hii K'naan atatambulika kama Sufi, na filamu hii inatarajiwa kumpandisha chati zaidi, ambapo pia imefahamika kwa yeye ndiye aliyehusika vilivyo kuzicharaza soundtracks zote watakazozitumia ndani ya filamu hii.
to the goes. No, no, I don't know pilots. Nigga, I ain't no pirate. Violence, the island. Shout out to my hydrants. Put your hands up like it's a motherfucking siren. Well, I paid all my dues. You know, they check.
When you're laying so close to me, there's no place I'd rather you be than with me.
Sababu ya kifo cha mkongwe wa muziki duniani Donna Summer imefahamika kuwa ni kansa ya mapafu, ambapo vyanzo vya karibu vinasema kuwa huenda ilitokana na athari ya kuvuta hewa yenye sumu wakati wa shambulizi kubwa la kigaidi la Septemba 11 lililoikumba New York. Familia ya mwanamuziki huyu ametoa tamko kuwa sasa wapo katika kipindi cha kusherehekea maisha ya Donna ambayo amekuwa na mguso wa kipekee. Mwanamuziki huyu inasemekana kuwa amekuwa akificha ugonjwa wake kwa muda mrefu sasa na alikuwa ameelekeza nguvu zake nyingi kumaliza albamu yake ya sasa. Msanii huyu amewahi kujinyakulia tuzo za Grammy mara 5 na ameibuka katika umaarufu miaka ya 70 akiwa na ngoma kali kama vile Last Dance, Hot Stuff na Bad Girls. Rest in peace Donna Summer, we'll remember you.
Mungu alinena naye Musa, hicho kiatu kivue. Huyu ni Anastasia Mukabwa, unaangalia E-Newz ndani ya East Africa. Burudani ni sehemu ya maisha. Barikiwa sana.
Yeah, burudani ni sehemu ya maisha, ni siku ya Jumanne, ni siku ya Friday. Yeah, it's me Dominic Nyalifa. Nashukuru sana kwa nanyi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa nzuri kabisa, ni siku ya kuanzia bata au sio? Okay, moja kwa moja tunaye Pascal. Pascal anasema big up kwa uncle wake Karin Rejo akiwa Arusha, bila kuwasahau Rena na David Sylvester akiwa pande za Kahama. Na jamaa anayewakilisha EATV ni mrembo hapa anaitwa Maua from Rombo Kilimanjaro, anasema hala 5 to my brother Edwin V Maresi. Na sisi tunasema hala 5 huko Rombo Kilimanjaro, I think mupo jamani. Hapa jamaa anasema hi ATV the number one news channel, it's me Oda Poland from Mbeya. Eh bwana, si mchezo, tunafagilia sana tena weekend hii ni bomu lipuko, au sio? Watoto warembo Fatma Salim na Husna Said wanapenda kutazama Hala 5 na Dominic. Mnapenda kuangalia hii news. Okay jamani, Fatma na Husna asanteni sana kwa kunifagilia, nami nawaambia mmetokelezea ile noma Hala 5. Na kama kawaida basi video Hala 5 yetu kwa siku ya leo, siku ya Friday. Hebu tucheki.
Naitwa Doto Ngatigo aka Donga the Drama Boy, Donga the Gangster. Kama kawaida natizama chaneli Kijanja, chaneli Ngoma Kibao, East Africa. Nipo na Dominic na Rifa. Hala kwa machizi wangu wote wa CDTI Rua. Hala.
E-News imeletwa kwenu.